Minziro yuko serious sana.
Naomba nitumie neno gumu kidogo, labda watu wasije wanaweza wasinielewa. Viongozi wengi wamekuwa kama malimbukeni kwa makocha wa kigeni.
Kwa nini? Kule kusini mwa Tanzania katika dimba la Kassim Majaliwa Stadium mkoani Lindi.
Full time ni sare ya bao 2-2. Sare ambayo Namungo aliipata kwa mangamngam sana, yaani unaweza kama alipata kwa shida sana.
Ndondokela.
Sare ya Ndondokela.
Kauli ya kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone. Hii kauli imekaa kichokozi sana hii.
Kabla ya mchezo Atletico alitoa statement kwamba, yani statement ilikuwa ya kichokozi pia, ikiwaambia waamuzi poleni sana kwa sababu tunafahamu weekend hii mnakwenda kufanya jukumu ambalo litakuwa zito.
Ni zito. Unai Emery kuridhishwa na kiwango cha striker wake mpya Marcus Rashford.
Na wanakuambia players are signed to train. Kwa hao wachezaji wanasajiliwa kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Karibu sana katika Sports Recap, tujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwa hapa nyumbani tutajikita kuangazia michezo ya NBC Premier League ambayo imechezwa weekend hii, kuiangazia kinaga ubaga namna ambavyo imeenda. Tukianza na mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba. Bana, Minziro yuko serious sana. Lakini huko barani Ulaya tutagusia pia michezo mingine. Kubwa zaidi tutagusia kauli ya kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone kusema kwamba yeye kwake anafikiria kwamba Barcelona ndio club bora ukilinganisha na Real Madrid. Lakini pia kule kunako nchi ya England, tutagusia kauli ya kocha wa Aston Villa Unai Emery kuridhishwa na kiwango cha striker wake mpya Marcus Rashford. Karibu sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kepo Benedict ambaye yeye atahakikisha kwamba uchambuzi wa yote ambayo tutajadili kwa siku ya leo unayapata kinaga ubaga. Tukianza kunako ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League ambapo weekend hii michezo mbalimbali imechezwa. Tukianza na mchezo kati ya Pamba Jiji dhidi ya Azam FC katika dimba la CCM Kirumba. Bana, Minziro anaonekana yuko serious sana.
Yeah, of course, Minziro toka ligi imerejea ameonekana kuwa bora sana. Hii ni mara baada ya kufanya maboresho kwenye dirisha dogo la usajili wakimchukua Deus Kaseke ambaye actually ameanza kulipa akiwazamisha Azam, lakini mchezo wa kwanza toka amerejea alicheza na Dodoma Jiji hapa Dodoma na Dodoma Jiji wakapoteza 1-0 mbele ya Azam FC. Azam ambao pengine tulikuwa tunatarajia waongeze ushindani pale juu, lakini wamekwenda pale mbele ya Pamba wakapoteza 1-0. Deus Kaseke ndiye ambaye aliweza kuwafunga Azam FC. Kwa hiyo hii inatoa taswira ya kwamba Minziro yuko katika nyakati bora sana kuhakikisha kwamba anaweza kuirejesha Pamba katika eneo ambalo lilikuwepo.
Ipo.
Wakati mwingine unawalaumu sana viongozi wa hizi timu. Naomba nitumie neno gumu kidogo, labda watu wasije wanaweza wasinielewa. Viongozi wengi wamekuwa kama malimbukeni kwa makocha wa kigeni.
Kwa nini?
Unanielewa? Pamba wakati imepanda walifanya majaribio kadhaa ya kuwa na walimu, lakini chaguo lao la kwanza lilikuwa ni kocha Goran Kopunovic ambaye tunafahamu aliwahi kufundisha Tabora, lakini pia zamani aliwahi kufundisha klabu ya Simba, kwamba afanye majukumu yake, lakini hawakupata kile ambacho wanakitaka. Chini ya Minziro toka amekuja, unaona kuna mabadiliko ambayo yapo ndani ya timu na hata sasa, yes, unaona kuna namna ambavyo wanapiga hatua.
Ni mabadiliko makubwa.
Kwa hii inatudhihirishia kwamba kuna nafasi ama makocha wetu wa kizao wanapaswa kupewa, na hizi timu za madaraja ya chini na sasa za timu za madaraja ya chini hawana haja ya kuhangaika na makocha wa kigeni, kwa sababu kama unahangaika leo, yani kama Ken Gold hapa Tanzania kuna walimu wengi sana wazuri wa kuwafaa wao kwa aina ya squad ambayo wanayo. Leo unahangaika na kocha mgeni ambaye mwisho wa siku unampa hela nyingi kwa timu ambayo hawezi kuisaidia tena kwenye kusalia kwenye ligi kuu.
Nadhani hiyo Kepo ni kama ufahari fulani.
Sasa unajua ndio maana nasema ndio ulimbukeni. Unajua ufahari unakuja kufanya mwisho wa siku na kuumiza, huo ni ulimbukeni. Kwa viongozi waache hii tabia ya kuwa na ulimbukeni na kuwa underrate hawa makocha wazawa. Minziro ni kocha ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Kwangu mimi naheshimu kile ambacho anakifanya, ni jambo kubwa sana na actually anapaswa kupongezwa na ameweza kuisaidia na kuibadilisha Pamba.
Sawa, lakini tumeona Pamba Jiji ilikuwa unga sana ya kipindi yuko Gola, na sasa hivi tumeona at least wanaanza kujinasua kule chini ambapo walikuwepo. Nadhani Felix Minziro anaweza akainusuru Pamba Jiji kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara, maana ukilinganisha na timu ambazo zilikatiwa tamaa ni kama Pamba Jiji ni miongoni mwao.
Ya Pamba mimi nampa nafasi ya kuweza kusalia ligi kuu NBC Tanzania bara.
Angalia michezo miwili ambayo toka ligi imerejea. Mchezo wa kwanza 1-0 ugenini mbele ya Dodoma Jiji, sio timu mbovu, timu ambayo ni nzuri, inafanya vizuri chini ya kocha Mike Maxime.
Sahihi.
Lakini Mohamed Touz na Azam yake walipokwenda pale CCM Kirumba wakutana na Pamba Jiji ambayo pia ilikwenda ikashinda 1-0, 1-0, 1-0. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo makocha wanapigania ni kuitengeneza timu ambayo hairuhusu kufunga. Kwa hata tukienda kucheza tukifunga goli moja, lakini hii timu iko salama, hairuhusu kufanyaje? Kufunga. Kwa hiyo wakiendelea hivi, naona wakisalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie, bado tunasalia hapa hapa katika ligi kuu soka Tanzania Bara. Pia mchezo mwingine ulichezwa kule kusini mwa Tanzania katika dimba la Kassim Majaliwa Stadium mkoani Lindi, ambao uliwakutanisha Namungo FC dhidi ya Dodoma Jiji. Bana, Namungo anapoteza game akiwa nyumbani Kiepo. Hii imekaaje? Ni kama sasa kuna dalili za yeye kwenda kushuka ligi kuu soka Tanzania Bara.
Yeah, full time ni sare ya bao 2-2. Sare ambayo Namungo aliipata kwa mangamngam sana. Yaani unaweza kama alipata kwa shida sana.
Ndondokela.
Sare ya Ndondokela. Yeah, of course Dodoma Jiji baada ya kupoteza mchezo wa kwanza hapa nyumbani walikwenda kuofa kitu kizuri sana mbele ya Namungo ambao walikuwa wako nyumbani. Kilichowaangusha ni niseme tu maamuzi ya refali ambaye alikwenda kuamua na kuwapa faida ya tukio la penalti Namungo ambao walikuwa nyumbani.
Na watu wamedoubt sana ile tukio.
Ukiangalia, of course mimi pia siwezi kukubaliana na lile tukio, kwangu mimi sio penalti. Kwa sababu ukiangalia lile tukio wakati Sarehe Karabaka anafanya movement ya mpira wake ulimpiga kwenye mkono, kwa maana ya nani? Pius Buswita ambaye alikuwa kwenye boksi la Dodoma Jiji, ambapo wakati filimbi inaimbwa kila mtu alifahamu kwamba pengine ni foul kwa sababu ya Buswita ameukamata mpira. Lakini baadaye mwamuzi akatafsiri tukio ambalo yeye aliamini ni faida kwa Namungo, kwa akatoa penalti kwa Namungo ambao aliweza kusawazisha na kutoka sare ya bao 2-2.
Namungo FC.
Kwa haya matukio watu waga wanasema kwenye timu kubwa tu, lakini pia hata kwenye hizi timu za kati ukiwa unafuatilia ligi yetu yanatokea mengi sana. Na hizi timu tu kwa sababu hazina watu wa kuzisemea. Kuna matukio yanafanyika hakuna watu wa kuyasemea kwa sababu wanaona hayana faida, lakini akifanyika kwa watu wakubwa kwa sababu wanapigania ubingwa, kwa sababu wanapigania status pia, kwa unaona kuna sababu ambavyo watu wanaendelea wanaweza kuzipambania hizo timu. Lakini kwangu mimi ni tukio ambalo pengine limewaumiza sana Dodoma Jiji, na waamuzi wanapaswa kujiangalia, kwa sababu kama unapewa timu ya aina kama Dodoma Jiji na Namungo uchezeshe huo mchezo, ukishindwa kucontrol mchezo, nafikiri watu watakuona kupush uende sehemu fulani kwenye michuano ya CAF, inakuwa ni ngumu kukuamini kama tu kwenye hizi timu ndogo umeshindwa kutengeneza mazingira ya wewe kuaminika.
Inakuwa ni ngumu. Sawa, lakini tumeona Namungo amekuwa hana mwenendo mzuri sana kwenye michezo ya hivi karibuni ambayo amekuwa akiicheza. Unamuona akisalia katika ligi kuu soka Tanzania Bara?
Ni mapema kusema anaweza akasalia au la, lakini nadhani Juma Mgunda miongoni mwa vitu ambavyo pengine binafsi anajutia basi ni kuchukua kazi ya Namungo. Yaani bora hata angekubali au angeamua kurejea Coastal Union ambao pia nao walikuwa wanapambana sana wakati ule kutafuta mwalimu ambaye yuko mzuri. Of course na watazama Namungo ambao Namungo sio kwamba wana squad mbovu, wana timu nzuri tu ambayo inapata kila kitu, lakini kumekuwa hakuna matokeo juu ya kile ambacho wanakifanya. Labda mbinu za mwalimu pia, ya mbinu za mwalimu pia zinakuwa haziwezi kudeliver kile ambacho watu wanakitamani.
Ni kama Manchester tu.
Kwa hiyo ni timu ambayo pia inapaswa kujiangalia, kwa sababu miongoni mwa timu pia zilikuja kwa kasi, zilifanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania, zikienda kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu ambao ilikuwa kundi moja na Nkana Red Devils, walikuwa kundi moja pia na kitu kama Pyramid FC kama sijakosea. Yeah. Kwa hiyo nadhani ni timu ambayo ina status kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kama kuna namna ya kuisaidia basi isaidike, at least isalie, kwa sababu kuna namna ambavyo wameweza kuifanya ligi yetu ikachangamka. Lakini pia ina baadhi ya wachezaji ambao wapo pale ambao walipita kwenye timu nyingine, watu tumeweza kuwaona kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga kimataifa kuangazia taarifa nyingine za kimichezo huko barani Ulaya. Kubwa zaidi tunabakia pale pale katika La Liga ambapo mara baada ya kauli ya kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone kusema kwamba yeye anafikiria kwamba Barcelona ndio klabu bora ukilinganisha na Real Madrid. Hii kauli imekaa kichokozi sana hii.
Ya Diego Simeone miongoni mwa watu ambao Atletico Madrid na Real Madrid wamekuwa ni mahasimu.
Mm.
Yaani ile ndani ya jiji la Madrid ile ukicheza sio ukisema dabi ni dabi kweli.
Mm.
Ya wamekuwa mahasimu sana katika kuhakikisha kwamba wanaweza kucheza mpira wa ushindani na vitu vingine kama hivyo. Kwanza kabla ya mchezo wa dabi wenyewe ambao ulitamatika kwa sare ya bao 1-1, kabla ya mchezo Atletico alitoa statement kwamba, yani statement ilikuwa ya kichokozi pia, ikiwaambia waamuzi poleni sana kwa sababu tunafahamu weekend hii mnakwenda kufanya jukumu ambalo litakuwa zito.
Mm. Mm. Ni zito.
Kwa hiyo poleni sana kwenu nyie waamuzi na familia zenu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jaribu kutengeneza tension ya kwamba tunafahamu na tunaweza kucheza na Real Madrid, pengine waamuzi wanaweza wakawa upande wa Real Madrid.
O Real Madrid sasa hivi.
Kwa hiyo ni tension, of course ni kauli ambayo ilijadiliwa sana ile statement, kwa sababu ilikuwa ni statement official ambayo ilifanywa kwenye ilitolewa na kwenye official page ya club.
Mm.
Kwa watu wakawa wanajiuliza hii imekuwaje? Yaani Atletico wanatafuta nini? Walikuwa wanajaribu kuwatengeneza tension waamuzi wasifanye makosa ambayo yanaweza kuwatoa mchezoni.
Mm.
Lakini baada ya mchezo, baada ya sare ya bao 1-1, Diego Simeone anakwenda hadharani anasema kwamba yeye kwake yeye binafsi anaamini Barcelona ndio timu bora sana ndani ya La Liga, akiweka mazingira ya kuonyesha kwamba namna ambavyo inashambulia, kasi yao kwenye kushambulia, licha ya kwamba mchezo ambao walikutana Barcelona alipasuka kwa Atletico Madrid.
Mm. Mm. Nadhani mm. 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 Sahihi.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaweza kuangalia Diego Simeone amekuwa ni mwalimu ambaye pengine anatumia kauli hiyo ya kuzungumza kwamba Barcelona ndio timu bora kama ni kuwang'onga Real Madrid mara baada ya sare.
Mm. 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 Ambao ni wahasimu wake. Mm.
Yes, kwa sababu ukiangalia Atletico Madrid, ukiangalia Barcelona msimu huu kwenye michezo ile mikubwa at least wamepata matokeo, lakini ukiangalia Real Madrid kwenye michezo mikubwa imekuwa ni kazi ngumu kubwa, yani ngumu sana wao kupata matokeo. Kwa kwake yeye ana nafasi ya kusema timu gani ni bora, na ukizingatia ule uhasimu ambao upo, kulikuwa na sababu, kila sababu ya kuweza kuzungumza situation kama hiyo, lakini wakati mwingine lazima utaenda far, utazungumza kwa namna ambavyo matokeo yalivyo.
Mm.
Ana haki ya kuzungumza hivyo kwamba Barcelona labda kwake ndo timu bora.
Mm.
Yeye ndo mwalimu, ana analyze tactics, anajua
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye alikuwa anategemea kwamba angefungwa labda na Real Madrid kutokana na ubora wao ambao wanao.
yeye anaamini. Unajua, ukiangalia kwa mfano ukifika La Liga, Real Madrid ndio timu ambayo ina talent nyingi sana.
Mm, sahihi.
Of course, and sio La Liga tu, duniani kote Real Madrid ina talent nyingi sana ambazo huwezi kutegemea kama zinaweza kukuacha salama.
Mm. Mm.
Kwa situation kama hiyo, yeye ameiangalia timu, amecheza na dakika 90 sare ya bao 1-1. Kwa nini asiseme Barcelona ndio timu ambayo kwake ni bora kwenye kuataki?
Mm.
Kwa of course kwangu mimi hiyo kauli ameizungumza hata kama ni kuwang'onga Real Madrid, lakini nadhani ni kauli ambayo kwake imekuwa ni kauli ambayo inaweza kutolewa na mwalimu yoyote kwa sababu ni maoni ya mtu binafsi.
Mm. Mm. Sawa basi, na kwa taarifa hiyo tunahamia pale nchini Uingereza eh. Leo tunacheza tu na kauli. Mara baada ya Marcus Rashford kucheza katika mchezo wake tumeona kocha wake Unai Emery yeye anasema kwamba akaridhishwa na kiwango cha Marcus Rashford. Tunaweza tukasema kwamba Rashford ni yule yule, tofauti ni timu tu.
Ya Rashford amejiunga na Aston Villa akitokea Manchester United.
Mm.
Uhamisho ambao kila mtu alimwacha mdomo wazi. Wengi walifahamu pengine Rashford angeopt kuhama hata nchi kwa sababu zipo timu kubwa ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake kwa nchi kama Italy, ziko klabu ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake.
Mm. Mm.
Ukienda pale Ufaransa zipo pia klabu, lakini aliopt kusalia ndani ya EPL akicheza Aston Villa.
Mm.
Kwa Unai Emery ni mwalimu mwenye profile kubwa, ashawahi kufundisha Arsenal wakati fulani hivi, ashawahi kushinda Europa League akiwa na Villarreal. Kwa sasa anafundisha Aston Villa, amechange ile Aston Villa ya kawaida mpaka kuwa miongoni yenye ushindani.
Mm. Imekuwa yenye ushindani.
Ameweza kuqualify kwenye 16 bora ya UEFA Champions League.
Mm.
Kwa ni mwalimu ambaye yeye ana experience kubwa sana. Na kumzungumza Rashford, yeye amemwangalia Rashford toka kwenye training.
Mm.
Anasema, unajua hapa nyuma kulikuwa na stories za kusema kwamba Rashford ni mvivu kwenye kutrain.
Mm.
Hata Ruben Amorim mara kadhaa alinukuliwa akisema kwamba Rashford ni mvivu kwenye kutrain. Kwa hiyo yeye hawezi kumchukua mchezaji ambaye ni mvivu kwenye training, na wanakuambia players are signed to train.
Ni mvivu. Mm. Mm.
Kwa hao wachezaji wanasajiliwa kwa ajili ya kufanya mazoezi, sio kwa ajili ya mechi, na ndio maana wanatumia muda mwingi sana kwenye kutrain kuliko hata kwenye mechi.
Mm. Kuliko mechi. Mm.
Kwa hiyo pengine yeye kauli ya Ruben Amorim ilivyokuja, yeye ilibidi amuassess Rashford kama kweli kinachozungumza kipo. Amemwangalia Rashford na ameona pengine ana train vizuri. Kwa hiyo yeye kusema kwamba Rashford ni yule yule, energy ni ile ile, yuko impressed namna ambavyo ana train, kwake ndo mwalimu. Lakini kama ameisema kauli hii kwa kujaribu kufukia mabonde, itamuumbua Rashford.
Hapo hapo ni kama anasema sasa ile kumpa moyo Rashford pengine asikate tamaa kutokana na timu ambayo ametoka na profile yake na status yake.
Yeah, of course, unajua kwa namna ambavyo Rashford aliondoka Real Madrid, aliondoka Manchester United.
Manchester.
Unaweza kusema kwamba hakuondoka katika mazingira mazuri. Yaani kama wakati Cristiano anaondoka Man U anakwenda Saudia, vile ambavyo kocha Erik ten Hag alikuwa anazungumza. Ni kama vile unaweza kusema kwa maana Cristiano Ronaldo hawezi tena kuishi na mwalimu chini ya mwalimu yoyote yule. Kwa hiyo hiyo hali huwa inakuwa ni ngumu sana, hasa hasa mtu aondoke kwenda sehemu kwenye mazingira mengine. Sawa sana wewe ukaondoka FGA TV leo ukaonekana na tabia fulani mbaya, ukaenda kwenye media nyingine, unaelewa? Kwa hata kama wewe huna tabia hiyo mbaya, lakini waajiri wako watakuwa na mashaka na wewe, watakuwa na mashaka.
Kwamba wana nguvu kubwa ya kukuchafua au kukusafisha.
Yes, yeah. Kwa nadhani ni nyakati ambazo Rashford pia anapitia, anakwenda kwenye timu mpya. Kwa kama alikuwa kule ni mvivu kweli, huku anatakiwa kujitoa na kuofa kila kitu. Kwa namna ambavyo ilivyo Aston Villa kwa sasa iko katika nyakati nzuri, inacheza UEFA Champions League. Kwa anaweza kufight for na akawa na jina lake ndani ya England.
Basi na kwa taarifa hiyo tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku hii leo. Nipende kukushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado umeendelea kutuamini sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kupata habari zote za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba tunapewa nguvu ya kutosha na ndugu zetu ambao ni Fountain Gate Schools. Wao wako kuhakikisha kwamba unapata elimu bora ambayo itakufanya wewe kufikia malengo yako ambayo kila siku unayaota. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nilikuwa na Kepo Benedicto ambaye yeye amehakikisha kwamba umepata uchambuzi wa yale yote ya kimichezo ambayo tumejadili kwa siku hii leo. Nikutakie siku iliyo njema. Bye bye.